Karibu sana kwenye kijiwe cha mastori ya Bongo, na leo kijiweni nimekuandalia listi ya kapo 10 zenye mashabiki wengi kweli kweli. Yaani Watanzania wengi wanaenjoy kuona kapo hizi zikiendelea kustawi zaidi. Lakini kapo hizi bwana zimekuwa na mashabiki mpaka East Africa kiujumla. Okay. Basi kabla ya kufungua listi hii, mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku. Okay, basi tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1. Ebana, kapo nambari 1 inayopendwa zaidi hapa nchini Tanzania, hapana ubishi kwamba ni ya Harmonize na Kajala. Ebana, wawili hawa wamekuwa na wafuatiliaji wengi sana na hata kupitia Instagram zao pia zinaweza zikathibitisha hilo. Pindi Harmonize anapopost picha yupo na Kajala, basi inakuwa na engagement kubwa sana, likes ni nyingi na comments ni nyingi kweli kweli. So Watanzania wanapenda sana kuona kapo hii ikiendelea siku baada ya siku, watu wanaenjoy kuwaona wawili hao, lakini si Watanzania tu, hata Wakenya na wenzetu wa kutoka Uganda huko pia wanafurahia kuwaona Harmonize na Kajala wakiendelea na maisha yao, wakienjoy wakiwa gym na kadhalika, sio bwana? Okay, tuendelee na list yetu na tudondoke na namba 2 ambayo hii imekwenda kwa Wema na Whozu. Bwana, hii ni couple ambayo haina muda mrefu sana na of course imekuwa na mashabiki wengi sana, watu wengi wanapenda na wanaenjoy kweli kweli, na of course ingestahili pengine kuwa nafasi ya kwanza hii couple ya Wema na Whozu. Okay, lakini anyways Harmonize na Kajala walistahili kuwepo hapo. That's why Wema na Whozu wamedondoka katika nafasi ya pili. Chimama na Chibaba hawa, na hayo majina yao ya kuitana Chimama na Chibaba ndo ambayo yaliwapo maarufu mkubwa sana na kuwafanya kupendwa na watu wengi zaidi. So watu huwa wanaenjoy sana kuona video clips zikionyesha Wema na Whozu wakiwa karibu pamoja na mahaba yao, sio bwana? Okay, ni kitu kizuri au sio? Tumeagizwa tupendane. Right, tuendelee na list yetu. Namba 3 ni Nandy na Billnass. Hawa ni wapenzi wa muda mrefu sana ambao baadaye wakaona anyway isiwe tabu, mambo yasiwe mengi, acha tuvishane pete za uchumba. Lakini wakaona kuvishana pete za uchumba pekee hazitoshi, hebu acha tutafute mtoto. Baada ya ujauzito kupatikana wakaona anyways, acha tumalize kabisa kwa kufunga ndoa. So hivi sasa wana mtoto bwana, wawili hao ambao ni wanandoa halali kabisa, Nandy na Billnass. Na of course ipo wazi bwana, watu wengi sana wanapenda kuona kapo hii ikiendelea kustawi siku baada ya siku. Right. Na namba 4 ni kapo ya Diamond Platnumz na Zuchu. Wala japo bado imekuwa haipo clear sana, ina utata utata, lakini wadukuzi wa mambo siku baada ya siku wanazidi kuthibitisha kwamba Diamond amezama katika penzi zito na Zuchu, na mengi yamekuwa yakidhihirika wanapotoka na kuwa katika maeneo ya public, lakini pia wanapokuwa wakipiga shows mbalimbali ambazo zinawakutanisha pamoja jukwaani. Wawili hawa wamekuwa na vitendo vingi sana ambavyo vinaonyesha ishara za mapenzi miongoni mwao, japo kwenye interviews mbalimbali wamekuwa wakikataa, wakiruka na nini na vitu kama hizo hapo, lakini watu wengi sana wanafurahia pia kuona kile ambacho kinafanyika pindi Diamond anapokuwa karibu na Zuchu, na kwa kulithibitisha hilo katika video clips mbalimbali ambazo zinamuonesha Diamond akiwa katika pose za kimapenzi na Zuchu, basi zimekuwa na engagement kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakipenda, comments zimekuwa ni nyingi na likes ni za kutosha kweli kweli. Na namba 5 ni couple ya Rayvanny na Fayma. Bana, hii couple ya Rayvanny na Fayma imezidi kujizolea umaarufu na hasa hasa baada ya wawili hao kurudiana siku za hivi karibuni. So kinachofanya couple hii izidi kuwa maarufu zaidi ni kutokana pia na ule mgogoro ama beef ambalo limejijenga kati ya Paula na Rayvanny pamoja na Fayma, na beef hilo linasababishwa na Rayvanny na Fayma kuzidi kupost picha nyingi sana ambazo zinaonyesha wapo karibu kwa siku za hivi karibuni pamoja na video clips pia, huku Paula yeye akitaja kitendo hicho kuwa ni cha kipumbavu kwa sababu ni kitendo cha kutaka kumuumiza. Okay, anyways, hiyo ni migogoro ya kimapenzi ambayo ipo kati ya Hao bwana mastaa wetu wa Bongo. Okay, tuendelee na list yetu na namba 6 ni couple ya Zari na Shakibu. Bwana, hii nayo pia ni moja kati ya couple maarufu, japo wengi wanadai kwamba bwana umaarufu wa wawili hawa umekuwa ni wa kulazimisha, ni wana force kupata umaarufu hapa mjini. That's why walipoona kwamba design kama vile watu hawawazingatii, wakaamua kwenda na kupiga picha za utupu huko, and then wakaanza kujifanya design kama vile picha hizo zimepostiwa kimakosa na cameraman wa Zari, wakati ilikuwa ni kitendo ambacho wamekipanga kabisa ili mradi tu kujiongezea umaarufu, si ndio bana eh? Nadhani picha zile watu wote tumezishuhudia, so hapo hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu hayo bwana yalishakuwa ni trending na yamekwisha pita, au sio? Okay, tuendelee na list na namba 7 ni Wolper na Rich Mitindo ambao right now wameisimamisha daa bwana kwa kupost kwa kutengeneza mabango makubwa sana hapa mjini Daresalaam yakionyesha picha zao. Of course kwa sasa Wolper na Rich Mitindo wapo katika hatua za mwisho mwisho kabisa kuelekea harusi yao, ikiwa send off tayari imekwisha kamilika. Jiji zima la Daresalaam limesimama, wana shangwe ni nyingi, kila siku hatukosi jambo jipya ambalo linaelezea harusi hii ya wawili hawa. So pia Wolper na Rich Mitindo wamejichukulia umaarufu mkubwa sana hapo mjini na watu wengi sana wamekuwa wakipenda kushuhudia couple hii. Okay. Namba 8 ni Aunty Ezekiel na Kusa. Wala Aunty na Kusa wamejizolea umaarufu sana kutokana na beef ambayo lilikuwepo kati ya Kusa na ex wake, yani hapo namzungumzia Ruby. So of course Kusa alikuwa akidate na Ruby kabla ya kwenda kudondokea kwa Aunty Ezekiel, na right now Kusa na Aunty Ezekiel wamebarikiwa kupata mtoto mmoja. Na watu wengi sana wamekuwa wakifurahia kuiona couple hii ya Kusa na Aunty Ezekiel kutokana na wawili hawa kupenda kujianika kwenye mitandao ya kijamii. Right. Namba 9 ni Aika na Nahreel. Bana, hii ni moja kati ya couple bora sana hapa nchini. Tukizungumzia couple bora za mastaa kweli kweli, hatuwezi tukakosa kuwataja Aika na Nahreel, ikiwa wamedumu katika mahusiano kwa muda mrefu sana. Ni kitu adimu sana. Okay, so hawa wamependana kweli kweli. Wawili hawa wameunda kundi la Navy Kenzo ambao wote wana vipaji vya muziki na wanafanya muziki poa, na kwa sasa wana ngoma nyingi sana ambazo zina trend huko katika mitandao mbalimbali na platform za muziki, ikiwa ni pamoja na ngoma ya Manzese, au sio bana? Yes, so Aika na Nahreel pia watu wamekuwa wakifurahia kuwaona, japokuwa sio kwa kiasi kikubwa sana kutokana na wao kutokuwa na skendo nyingi wala drama katika mitandao ya kijamii. Tuhitimishe list yetu kwa kutazama namba 10, na hii itakushangaza kidogo, imekwenda kwa Lady Jaydee na Rama D. Aise, Tanzania kuna mambo sana. Hawa Lady Jaydee na Rama D kwa siku za hivi karibuni wamekuwa karibu sana kiasi cha watu kuanza minong'ono na maneno ya chini chini kwamba Lady Jaydee bwana ana date kisirisiri na Rama D. Hivi ni kwa nini wanafuatana fuatana sana kwenye kila interviews? Tumewaona katika media tofauti tofauti ikiwemo Clouds pale, wanakuwa wako wawili wawili kama pair. So maneno yamekwisha kuwa ni mengi, licha ya kuwa wana project ya pamoja ambayo inawafanya wawili hao kufanya interviews wakiwa pamoja, lakini minong'ono imekwisha anza bwana. So inasemekana kwamba Lady Jaydee ana date na Rama D. I don't know if it is true, ila mjumbe auawi. Mimi nimefikisha taarifa tu. Bana, basi mimi nisiwe na mengi, au sio? Naomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe ukitoa stories zote za burudani kila siku. Chao chao.